Ni kurenovate keja.
Mm.
Alafu akapata ni wase tuseme si tu vacate building, eh?
Mm.
Na mwafu kuna place you feature do. So hii raya ni fundi na kam kufix ceiling kapata bag. I think it had over 80K. That was kitambo 80s you guy.
Mm.
Hiyo raya ikaenda ikapatia muhindi.
Mm.
You guy, Yesu, we sikia jo.
Hiyo story ilikuwa mzuri up to that
Mm.
Yeah.
point.
Kujua kuna zile Yesu Kristo mwenyewe.
Jaribu.
Amekupatia.
Ira ya ijaibonga.
Ulisema ile namba kijaka ni nitoe.
Yeah. Yeah?
Nitoe.
Gonya.
Ngoja.
Nigoja.
Yeah.
Mm.
Amekugonyo. Sikia yani. Cheki, Rapture, umesota kabisa, uko pahali tuko tu Yesu Kristo ukinibariki.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pesa inatoka directly from the skies.
Mm.
From the skies you guy.
Huo msee ni mjinga.
Ni serious. Juu mi nakumbuka kuna time nikiwa mtoi around hapo Totomisa 8 tukituka 12 years.
Just your neighborhoods.
Eh.
Altawa.
You guys, nilikuja nikadiscover zile statues zilikuwa hapo St. Teresa's Church. Kuna watu walikuwa wanakuja wanaacha doo, saa ingine hapo kwa kichwa, saa ingine hapo kwa mguu. You guy, nikaenda siku ya kwanza nikapata 10 bob ile ya green, you guy.
Eh.
Nilikuwa nimefurahi.
Ile noti.
Ile note.
You guy, hiyo saa ni kuikula juu sweet zilikuwa ni mapeni, you guy. Nikaenda next time nikapata ka 5 bob juu kamekuwa tu chini ya mawe hapo kwa Maria. You guy, the next time naenda jo wochi alitoa mbio
Oh, alikuwa yeye mwenyewe pia alikuwa anaendaga hiyo area.
Juu alikuwa ameenda 2 days akakosa do. Alikuwa ameenda 2 days. Sasa alikuwa amekaa tu karibu na sanamu. Kijana wewe ndio umekuwa ukuja. Mwambia hapana, mimi ni Toto Misa hapa. Nakujaga huko anguza Ave Maria. Unajua hiyo sanamu ilikuwa inaitwa Ave Maria.
Maskini wa parokia.
Maskini wa parokia. Ilikuwa imetengenezwa mpaka kakeja manzi. Kato anakuwa serious na hizo sanamu. Ilikuwa mpaka unaingia kiasi kidogo tu. Vile unaweza pigwa picha and then utoke. And then sasa hapo chini kuna mama. So kuna watu walikuwa wanakaa kupray, watu wa nini, anatoa doa anaweka chini ama anaweka chini ama.
Yesu ambariki.
Yesu ambariki you guy.
Ashindwa kwa nini baraka ifiki? Yesu haku receive the money bana.
You guy, wochi alinitoaga mbio, sitakuja kusahau. Alitoa teke.
Yeah.
So.
Mlicheki, juu pia kulikuwa na hii story nini? House help. Ule house help aliiba nini?
Mchiki wase hapa gold something gold.
Gold ring worth
Oyo ngiriso sita.
Akaiuza
4K.
almost 700 Gs.
4K hicho.
Aliuza 1,000 jo.
Mi hata ulia unaenda jela jo. You are marchiat.
Mm.
Unalia ya mavi. Sitaki kujua jo.
Mm.
Unacheki ni because I think mambo kitu moja unafaa kurealize. Nimekupatia hii job. So you'll be tempted.
Mm.
Yeah.
Just don't need. Alafu in what world do you think unaweza iba gold ring na isikue nini? Lakini kitu moja interesting Kenya ni utapata hiyo gold ring jo ilikuwa worth 12,000 shillings.
Mm. Mm.
Hata ikuwa gold, ilikuwa tu yellow.
Ha.
Raia hakuna Kenya raia inakuwaga pale like, hey,
Ni gold plated.
Mm.
aliiba vitu mingi. Unajua, au exaggerate value.
Yeah.
Niko sure ni hard sana gold ring ya 680 uache tu hivyo na mboch fulani ule ujui.
Yeah. Mm.
Ujue.
Itakuwa hard.
Pia nishaimagiwa.
Mm.
Nishaimagiwa hizo area za mtaa.
Oh.
Following morning, ungenipata kwa police station pale kwa OB
Mm.
Yeah, inaisha iko na hiyo story.
declaring my wealth.
Mm. Mm.
Sasa nilivyo kabambe jo. Unaona kale kabambe ka orange.
Eh.
Guy lost my Samsung. Sijui. Naona hata ikupatikana.
Yeah, because
Nilikuwa nimebeba 5,000 kwa mfuko.
Ay, ay, ay.
Hadi
mtu
Ay, ay,
nilifika
kufa na hiyo.
ay.
point hadi karao akaanza kusmile jo.
Anaona wewe acha upuzi.
Naona you're not attached to this wealth.
Wacha upuzi. Mm.
Nah.
But huku Nigeria na ilikuwa ni serious hiyo time, eh? Because hapa hata wakiendelea wanasema earlier in the week the agency discovered around 250 million naira in cash. Hiyo ni $817,000, eh?
Mm.
Mm.
In a Lagos market and a further 448 million naira, $1.5 million at a shopping plaza. Nacheki.
Mm.
Alafu pia hii ni article ya 2017, so wacha tu convert jo saa hizi. Saa hizi unajua naira jo imevuliwa suruali jo.
Mm.
Kana
Mm.
Hiyo currency
wanukia huko.
Mm.
Mm.
imeanguka.
Na si atunubu jua anaonyesha miujiza huko.
Nianguka.
Yeah, jo, wacha tuone jo saa
Mm.
Mm.
hizi. Umecheki hapo ilikuwa 1.5 million,
Mm.
Mm.
ilikuwa ni pesa ngapi? 448 million, si ndio?
Mm.
Mm.
Wacha saa hizi niwaeke $1,500.
Mm.
Tuangalie ni do ngapi. $1,500 ni 2 million, si ndio?
Mm.
Mm. Mm.
2.3 million, eh?
So tuki add zero, to add zero zingine tatu, si ndio?
Mm.
1 2, acha tuone jo. Ina come to 2 billion.
Mm.
Ni 2.3 billion 688 608.
Naira.
Kumbuka ilikuwa originally ilikuwa 400 million.
Mm. Mm.
Kumbuka vile nilikuambia ukipata pesa yako keep it as dollars. Rayo convert do, una convert do kwa nini?
Mm. Ah. Eh.
Hizi currency za Africa huwaga zinatandikwa na dola jo, huwaga zinavuliwa suruali jo.
Ni maana Ni maana wanaijana kuambiwa wanalipa in shillings hata saa hiyo hawazushi.
Yeah. Hiyo ilitandikwa.
Ay, kamegongwa lakini you guy.
Amua Ruga kuja you guy.
Umesikia hiyo from 400 million to 448.
Eh. Mm.
So I try kuimagine jo kawe ni bana boy, ulikuwa umeconvert do yako yote to naira.
Fuck. Tunaira you guy.
Utalia kwa chojo. Yeah, jo. Yeah, hiyo shilingi inini yo do nani, alafu ati vitu hazija, unajua vile una expect ati vitu ziku expe.
Mm.
Vitu hata hazija ku expe.
Mm.
So sinoka ilikuwa late last year mahali this year.
Zime remain the same, yeah.
Early this year ndio wife alikuwa ameishia hiyo.
Mm.
Alikuwa ananiambia walikuwa wanaenda places kudishi, hai make sense.
Mm.
Kwa sababu wase bado wana charge in naira.
Mm.
So watu wako na Dubai, wako like damn, ini like 100 bob ya Kenya. Kwa sasa 100 bob ya Kenya ilikuwa 300 bob, all of a sudden ni 1000. So naletewa disha ya 1000 na 100 bob.
Mm.
Uko like hey,
Mm. Thou shall eat.
yeah, thou shall eat.
Jollof, ni jollof you guy.
Yeah, jollof.
Hey, you guy, jollof.
Ilikuwa serious jo.
Jollof, jollof ni ile nini ya mchele wa sapere upika. Hiyo ndio jollof rice.
Oh, Njeri.
Eh.
Okay.
Ile huwa kama mafuta mob.
Yeah, hiyo nini,
Yeah.
Eh.
but alikuwa anasema hivyo like dishi ni nini hivyo.
Acha kutuchenjee.
So tukienda hapo as a foreigner saizi, ai, unaenjoy kabisa.
Mm.
So hizo
Unaenjoy mbaya.
Yeah.
mahoteli ni strictly dollar jo. Hiyo ni nini nyanyako jo. Ukienda na naira hapo ambia, hey, look for
Shilingi ni nyanyake.
Ay.
another place.